Nao sasa manake najua wengi wamo humu ambao they have big dreams, si wavivu, ni wachapakazi, lakini hawajafikia ile breakthrough. Kitu gani labda ungependa kuwashauri ili na wao one day waweze kutimiza ndoto zao?
Ah, okay.
What advice do you have for them?
Ya, okay, sawa sawa. Kikubwa ambacho pengine ningependa kuwashauri tu ni kwamba katika maisha ili mtu uweze kufanikiwa, tujue kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea from nowhere. Yaani kila kitu ambacho tunachokiona kuna kitu ambacho ni lazima uweze kufanya ili uweze kupata kile kitu. Sasa kutokana na tupo katika hii dunia ambayo imejaa distraction nyingi sana, kwa hiyo tunajikuta ni kwamba focus inapungua. Sasa focus inapopungua tu ndipo tunakuta mafanikio tunayoyahitaji tunashindwa kuyapata, sababu kwanza tunakuwa hatuko clear, na ukishakuwa kama haupo clear tu, hata kile ambacho unachopaswa kukifanya hujui. Umeona? Kwa unajikuta tunafanya vitu vingi sana, lakini ukijaribu ku account zile activities nyingi tulizozifanya ni activities chache sana ambazo zinazoleta matokeo. Kwa hiyo hata matokeo unayopata hauwezi kupata matokeo makubwa sana kwa sababu haujawa clear sana. Sasa ukijifunza ukawa clear zaidi na kile unachokihitaji, ukajua kabisa exactly kile unachopaswa kukifanya, utajikuta haupotezi muda. Lakini pia hiyo nimegundua kitu kimoja kwamba haitoshi vile vile kuweza kupata mafanikio makubwa, kwa sababu katika hii dunia tuna ule ubinadamu. Ubinadamu upo, unaweza ukaamka siku haujisikii kufanya kitu, unakuta siku na ile hali inajengeka inakuwa kama tabia fulani, lakini at least ukiwa na mtu ambaye anayekukumbusha kwamba bwana, unakumbuka tulitakiwa leo tufanye issue fulani, vipi, umefikia wapi na nini, na wewe kidogo inakusaidia kukupush, sababu nimegundua kwamba sijajua kama ni mentality ya watu wote au ni mimi peke yangu. Kuna sometimes sawa, unafanya kitu, unafanya kitu, lakini inafika kipindi unajua kabisa natakiwa nifanye hichi, lakini haujisikii kukifanya kile kitu. Sasa kama hauna mtu wa kukupush kuweza kukifanya kile kitu, nayo kidogo inaweza ikawa ni changamoto.
Exactly.
Kubwa ambacho nikawashauri watu ndo hicho tu, kama unaweza ukawa na mtu ambaye anaweza kukusaidia push fanya kitu fulani ili uweze kupata kitu fulani, inaweza ikasaidia zaidi. Lakini vile vile lazima utakapoamka asubuhi mpaka unakwenda kulala, vitu ambavyo utakavyovifanya lazima ujue kabisa exactly ni kwamba hivi vitu ninavyovifanya navifanya kwa ajili ya kuweza kutimiza kitu gani, sio unavifanya kwa sababu tu vimetokea tu unavifanya. Yani lazima uwe na plani ya kile ambacho unachokihitaji na kile kitu ambacho unachokifanya ili uweze kupata kile ambacho unachokihitaji. Hicho ndo kikubwa.
Exactly. So focus muhimu. You need to have someone ambaye amefika, yupo katika level ambayo pengine ni juu yako, akakuguide kuweza kutimiza malengo yako, na ana experience labda na taaluma ya kufanya kitu ambacho wewe unataka kufanya. It is very very helpful. Mimi maisha yangu yamebadilika baada ya kumlipa mtu pesa nyingi sana kuwa coach wangu. It makes a huge difference. Watu wengi wanadharau hilo, wanaona they are losing money, but one thing, one philosophy mimi ninayo, nawaambia watu siku zote, you lose money kama hujawekeza. Wewe ungetakiwa kuingiza milioni 10 kwa mwezi sasa hivi, lakini kwa vile hujawekeza sehemu unatengeneza 500,000 kwa mwezi. Mindset yetu has to change when it comes to these things.